Yes bwana, mambo vipi? Mambo ni aje? Ni wasaa mwingine au wakati mwingine tena tunakutana hapa ndugu mtazamaji wetu wa BeaTV kwa ajili ya kupeana zile taarifa ambazo au kupeana yale mambo ambayo yanazidi kujiri na kutrendi sana kwenye mitandao ya kijamii. Kubwa zaidi tunagusia katika masuala mazima ya kimichezo, huku tukiangazia kuelekea dirisha, huku tukiangazia kwenye mambo ya usajili kama tunavyo kwamba sasa hivi vilabu mbalimbali nchini Tanzania ambao vinashiriki ligi kuu ya NBC Premier League tayari vishaanza kujiweka sawa kabisa au vishaanza kutafuta wachezaji mbalimbali, kutafuta wachezaji ambao watakuja kuongeza nguvu kubwa katika kuelekea raundi ya pili ya msimu wa 2024-25. Kama ni mara yako ya kwanza mtazamaji wetu wa BeaTV kuitazama video zetu au kutazama video zetu, ni kususia au nikuombe usipite au usikose bila kubonyeza neno subscribe, lakini pia kulike na kushare video hii kwa watu mbalimbali ili nao waweze kupata habari ambazo zinazidi kujiri na kutrendi sana kwenye mitandao ya kijamii, kwa sababu wewe ni mtu muhimu sana kabisa kuichagua Beatus TV. E bwana, Young Africans wapo kasi kwelikweli, wapo spidi kwelikweli kuhakikisha wanasajili wachezaji ambao ni bora, kuhakikisha wanasajili wachezaji ambao wana kiwango kizuri, lakini pia wachezaji ambao wana umri mdogo, ili waje kuongeza nguvu kubwa katika kikosi cha wananchi Young Africans kuelekea raundi ya pili ya msimu wa 2024-25. Kama tunavyojua kwamba dirisha dogo la usajili limefunguliwa tarehe 15 mwezi huu wa 12 na litafungwa au linatarajiwa kufungwa tarehe 15 mwezi wa Januari. Kama tunavyojua kwamba Young Africans tayari imemtangaza au ishamtangaza Israel Patrick Mwenda kutoka Singida Black Stars, mchezaji ambaye atakuja kukava au anacheza namba nyingi sana akiwa uwanjani. Sasa Young Africans baada ya kumalizana na Israel Patrick Mwenda, sasa ni mwamba huyu hapa ambaye anakipiga katika kikosi cha Fountain Gate ambayo inashiriki ligi kuu ya NBC Premier League. Baada ya kuwa na ugumu Young Africans wa kumpata Lameck Lawi ambaye anakipiga katika klabu ya Coastal Union, sasa klabu ya Young Africans bado inaendelea kutafuta beki wa kati mzawa katika dirisha hili la usajili. Young Africans imelenga kukamilisha usajili wa beki wa Fountain Gate Lauriani Makame ambaye anamaliza mkataba wake na Fountain Gate katika msimu huu wa dirisha dogo la usajili. Fountain Gate tayari wamemsaini Jackson Shiga kutoka Coastal Union kuwa mbadala wa Makame, ambaye Makame anatajwa kutua katika viunga vya wananchi, kutua katika viunga vya Dar es Salaam Young Africans. Kama kila kitu kitaenda vizuri au kitaenda sawasawa, basi Young Africans watathibitisha kumsaini Makame kama beki wao mpya kabisa ambaye atakuja kulikava namba ya beki wakati. Young Africans pia inaendelea kutafuta kiungo mzao ambaye dili lake Kelvin Nashon kufeli, au sio bana? Young Africans baada ya kuongea au baada ya kuanza mazungumzo na Lameck Lawi, baada ya mazungumzo hayo kufeli, sasa Young Africans imeamua kukwea pipa na kuanza mazungumzo na beki huyo wakati wa Fountain Gate Lauriani Makame ambaye ameonekana kuwa na performance nzuri, ambaye ameonekana kuwa na performance bora kweli kweli, ili aje kuja kuongeza nguvu katika eneo la ulinzi wakati, yani eneo la beki wakati wa Dar es Salaam kwenye kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans. Young Africans ambao wamepata ugumu kweli kweli, au wamepata na au wamepitiwa na kipindi kigumu kweli kweli baada ya beki wao wakati Ibrahim Abadi Ibra Bacca baada ya kupata kadi nyekundu, wamekuwa na kipengele kigumu kweli kweli kwenye safu ya ulinzi, yani beki wakati. Sasa Young Africans imeamua kutupa kete kwa beki huyo Lauriani Makame, raia wa Tanzania, kijana ambaye ameonekana kuwa na performance bora kabisa, kijana ambaye ameonekana kuwa na performance nzuri kweli kweli, ili aje kuongeza nguvu kubwa katika kikosi cha wananchi Young Africans kwenye dirisha dogo la usajili. Na nikwambie tu kwamba kijana huyo Lameck Lawi ameitwa na kikosi cha wananchi Young Africans kwenye dirisha hili dogo la usajili, ameitwa na Dar es Salaam Young Africans hapo juzi, na mpaka hivi sasa yupo Dar es Salaam, na muda wote kuanzia hivi sasa usajili huo unaweza ukawekwa wazi au kijana huyo anaweza kutambulishwa rasmi katika viunga vya wananchi kutokana na Fountain Gate kutokana na maelewano yake na Fountain Gate kutokwenda vizuri, na ambapo mpaka hivi sasa Fountain Gate washamsajili beki wakati Jackson Shiga kutoka Coastal Union.
Hivi sasa ni jambo la kusubiri na kuona kabla ya wiki hii kumalizika, basi usajili huo wa mwamba huyo Laurian Makame, raia kutoka Tanzania mwenye umri wa miaka 22, kijana mdogo kwelikweli, atatambulishwa rasmi katika kikosi cha wananchi Young Africans kwenye dirisha hili dogo la usajili. Young Africans wanapambana kweli kweli kuhakikisha wanamsajili kwa mkataba wa miaka miwili ili aweze kudumu katika kikosi cha wananchi kwa mkataba wa miaka miwili. Engineer Hersi Said, rais wa Dar es Salaam Young Africans, rais wa viwango kweli kweli, ambaye anapambana kweli kweli kuhakikisha anasajili wachezaji ambao ni wazuri, kuhakikisha anasajili wachezaji ambao ni bora ili waje kuongeza nguvu katika kikosi cha wananchi, lakini pia kuwapa furaha wananchi Dar es Salaam Young Africans kuelekea dirisha hili kuelekea msimu huu 2024-25, kutokana na Young Africans kuwa na ugumu kweli kweli kwenye kikosi msimu huu 2024-25. Kama ni mara ya kwanza mtazamaji wetu wa BeaTV, kwa sababu wewe ni mtu wa muhimu sana kabisa kuichagua Beatus TV, ni kusia unikombe usipite au usikose bila kubonyeza neno subscribe, lakini pia kubonyeza alama ya kengele ili uweze kujiunga nasi kila mara tupandishapo video zetu. Hii ni BeaTV, bye bye.